Habari wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu. Huu ni mwendelezo wa somo letu hili ambapo part 1 nimeshatuma na nitaweka linki hapo kwenye description kama hujaiona upate kwenda kujifunza. Basi tuanze pamoja.
Okay, wapendwa, tutakwenda kuanza kukata vipande vyetu vya juu. Tutakwenda kuanza na hiki cha katikati, nitakwenda kukikata. Hakikisha kwa pembeni ambako tunakwenda kuunga na vipande vya pembeni utakwenda kuachia kama nusu inchi, na kwa chini utakwenda kuachia kama nusu inchi kwa ajili ya kuunga. Baada ya hapo tutakwenda kuchukua kipande chetu ambacho ni namba 2, tutakwenda kukikata kama ifuatavyo. Baada ya hapo nitachukua kitambaa changu ambacho ni aina ya milk and satin, nitakwenda kukatia kipande changu namba 1. Baada ya hapo nitakwenda kukata kipande changu cha nyuma ambapo nimekunja mara mbili niweze kutoa vipande viwili. Baada ya hapo vipande vya nyuma nitakwenda kushona sehemu ya dati na lining pia nitakwenda kushonea hivyo hivyo. Nitakwenda kukata kipande cha pembeni cha mbele ambapo nitakata vipande viwili. Basi baada ya hapo vipande vya mbele nitakwenda kuviunga namna hicho, ni cha kati nitakiunga na pembeni upande mmoja na upande wa pili. Baada ya hapo nitachukua kile kitambaa changu namba 2 nitakiunga kwa huku juu na kile namba 1 nitakiunga kwa hapa pembeni. Basi nimeshashona vipande vya kati. Kumbuka hata line tulikata vile vile kama vipande vya kati, na hii ndo line yangu na hiki ndo kipande cha kati ambacho nimeshakiunga. Na namba 2 kipande changu na namba 1 nimeviunga namna hiyo. Hata line yake pia nimeiunga kama ambavyo nimeunga hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kushona sehemu ya shingo kisha nitapakazia, nitashona, afu nikishamaliza hicho kitambaa nitakuwa nitakigeuza. Nikishakigeuza nitakiweka kama hapa ambapo niko naonyesha. Nitaanzia kati kushona mpaka mwisho, kati kushona mpaka mwisho. Wakati huo nitaitoa line yangu, nitakwenda kushona kwa juu na penyewe nitaanzia kati mpaka mwisho. Tukirudi kwa kipande cha nyuma, hiki ni kipande changu cha kwanza cha nyuma, lakini pia line yake nimeiachanisha kama mnavyoiona, nimeikata kama inchi 2 hivi. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kuchukua kipande ambacho nimeshafundisha video zilizopita kwa ajili ya kufunika mgongoni. Kwa hiyo nitakwenda kukipachika hii sehemu, nitakwenda kushona na line. Basi hakuna, mnaweza kuona kipande chetu cha mbele jinsi kinavyoonekana, na hizi ni za kapsi zetu ambazo tunakwenda kuziweka hii sehemu. Kwa wakati unaweka, hakikisha unaunganisha vizuri kabisa, alafu utashona na ndani ya mkono.
Fanya hivyo, unaweza kuona ziwa letu lilivyo.
Basi ukishalikazia vizuri, utakuja hapa chini unapoishia utakazia vizuri ili kusudi isije ikawa inachomoka.
Kwa hiyo tuhakikishe na hii sehemu tunakwenda kupashona hapo. Kwa hiyo hapa tutakwenda kupashona na la huku tutakwenda kuliingiza.
Na baada ya hapo utakwenda kushona nyuzi mbili zenye upana wa nusu inchi, na upande wa pili utaviingiza vizuri, na hapa kati utashona nyuzi mbili zenye nusu inchi na pembeni pia.
Nikishaliingiza kwa hapa nitashona nusu inchi, hapa katikati nitashona nusu inchi na hapa katikati nitashona nusu inchi.
Basi kipande changu cha nyuma cha laini nimekishona namna hii kama ambavyo niliwaambia, nitakwenda kushona ndani ya laini. Nitakwenda kuchukua kipande changu sasa cha kitambaa ambacho nitakwenda kushona sehemu ya shingo, lakini pia mimi sehemu ya mgongoni nitakwenda kuweka mikanda ili size ya gauni hili aweze kuvaa mtu yoyote mnene ama mwembamba. Kwa nitakwenda kuunganisha, alafu nitakwenda kupunguza kama inchi moja, kama inchi 1.5. Basi baada ya kupunguza, kifuatacho unaweza kuona hapa nimebaki na 7, mimi inanitosha. Nitakwenda kuunga sehemu ya shingo ya hichi kipande.
Okay, wapendwa, kwa kipande cha mbele mnaweza kuona nimeshona zile nusu inchi, yani upana wa nusu inchi, kwa nitakwenda kuingiza boni kila hiyo sehemu. Okay, baada ya kuweka boni vipande vya kipande cha mbele nitaweka pembeni. Nitachukua vya nyuma, unaweza kuona hiki cha nyuma nimeshageuzia sehemu ya shingo. Kwa hiyo nimeshona vimikanda ambavyo nitakwenda kuvikata inchi tatu tatu kila kimoja. Basi nitachukua kipande changu cha nyuma nitakigeuza namna hii, halafu nitakuwa nakunja vipande vyangu naingiza, kisha nashona kwa juu, naruka tena inchi 1.5 naingiza, na kipande kingine nitafanya hivyo. Basi wapendwa, mnaweza kuona nimeshaweka vimikanda vyangu vinaonekana namna hii. Kifuatacho mimi nitakwenda kushona sehemu ya bega, nitakwenda kuunga sehemu zote, vipande vya nyuma na kipande cha mbele.
Basi utakata pembeni. Naona. Basi tutakwenda kupunguza kama ifuatavyo. Nitaanzia kwenye 5, alafu nitaendelea namna hiyo. Tutakwenda kukata hizo sehemu. Naona. Baada ya hapa hichi kipande nitakwenda kutafutia line, nitakigeuzia kisha nitakazia na sleeve upande mmoja. Kabla sijageuzia, tutakwenda kujaribu kukipanga tuone kama kinakubali. Panga size ambayo unaitaka. Tutapanga size ambayo tuko tunaitaka. Kwa hiyo tukipanga kama kanaonekana hivyo. Mimi nitakapunguza zaidi. Nataka kanyoke kabisa, yani kaonekane kalikochongoka. Kwa hiyo nitaanzia kwa kupunguza. Namna hiyo. Basi nitakwenda kuunganisha na sleeve hiki, kisha nitakatia line.
Okay, wapendwa, kwa hapa kati tunakwenda kusimamisha kipande cha symmetric peplum, namaanisha kipande cha peplum ambayo hailingani. Kwa tutakwenda kupima kutoka boni moja kwenda boni nyingine, tunapata inchi 7. Kwa hiyo hiyo 7 mara 4 ni sawa sawa na 28. Tukigawa na fomula yetu ya 6.28 tunapata 4.5. Kwa hiyo hiyo 4.5 tutakwenda kuijumlisha na urefu ambao tunataka hichi kipande chetu kiwe, ambacho tutakiweka chenye urefu wa inchi 18. Kwa ukijumlisha na 18 unapata 22.5. Basi nitachukua kitambaa kingine kwenda kukata na tumepata 22.5. Kwa nitahakikisha upana ambao nakwenda kukunjia ni 22.5, na kwenye 22.5 ndio patakuwa katikati sehemu ambayo nitakwenda kupakunjia. Tutahakiki 22.5 yetu mpaka iwe inatoshea. Kwanza tutakwenda kupima hiyo 4.5, tutazungusha duara yetu, kisha kwa huku chini tutakwenda kupima hiyo 22.5, tutazungusha duara pia. Kisha nitakwenda kukata. Hichi ndio kipande chetu ambacho tumekwisha kukikata. Tutakiachanisha pembeni upande mmoja. Basi nitakwenda kupunguza kama ifuatavyo. Huku mwanzo nitaanzia kwenye 5, kisha nitaendelea ninaongeza mpaka nifikie kwenye upana wangu wa mwisho kama ambavyo niko nafanya hapa. Kisha nitakwenda kukata kupita alama ambayo nimekwisha kuiweka. Baada ya hapo, kipande changu nitakwenda kukatia kingine laini ama kile kingine kizito, kisha upande mmoja nitakwenda kukazia na stifu na nitakigeuzia. Okay, ngoja tuipange hii peplum yetu tuione ambavyo inaonekana. Mimi nitakwenda kupa shape tena ili pachongoke kabisa, yani nataka kanyoke kabisa kwa juu. Unaweza kuona wapendwa, hii peplum yangu upande mmoja nimegeuzia na stiff, kwa nimekazia na stiff, kwa nitakwenda kukigeuza maana nimegeuzia, nigeuze kwa nje. Na kabla ya kugeuza nitahakikisha niko nakata kidogo kidogo ili kisije kupindapinda ovyo. Okay, wapendwa, baada ya kukikunjua na kukinyosha mnaweza kuona kiko hivi. Unaweza kuweka upande wowote kwa sababu kote tumetumia kitambaa. Kumbuka size yetu ilikuwa ni 7, kwa hiyo mimi nitakwenda kuikunja hapa mpaka nihakikishe nabakiwa na 7. Basi hii peplum baada ya kuikunja hivyo nitakwenda kuiweka maeneo hayo ambayo nilipima, kwa hiyo itakaa kwa hapa juu. Kwa hiyo hii sehemu nitakwenda kuikazia. Okay, wapendwa, baada ya hapo utahakikisha umeunga sehemu yako ya bega, kipande cha nyuma na vipande vya nyuma na cha mbele. Na baada ya hapo mimi nimekata mikono ambayo ni ya shati tu kawaida ya double S moja na wa American satini moja. Wakati huo wapenzi, nitakwenda kuanza kuunga vipande vyangu vya chini. Nitachukua kile kipande changu cha solo ambapo nilikata vipande viwili, nitakwenda kuviunga pembeni. Okay, wapendwa, kwa kipande changu cha juu nimeshaunga sehemu ya bega, kwa hiyo nitakwenda kushona kuanzia sehemu ya mkono, nitapita kifuani mpaka chini, na upande wa pili pia nitakwenda kuunga namna hiyo. Kipande changu cha chini cha double S nimeshakiunga pembeni, kiko kinaonekana namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kuchukua vile vipande vyangu vya American satini ambavyo nilivikata vya solo. Nitachukua kile kirefu kuzidi wote, nitakwenda kukiweka, kitakuwa namba 2 kwa juu. Nitashona sehemu ya kiuno, nitachukua kinachofuata tena Ambacho kilikuwa kinafuata kwa urefu nitakiweka kwa juu, halafu nitachukua na kile kingine cha tatu na nitachukua cha nne, nitavishona vyote sehemu ya kiuno. Okay, wapendwa, nimeshashona vipande vyangu vya chini namna hiyo. Unaweza ukaamua kuvitengenezea duara zaidi, na huku pembeni unaweza ukaamua kuviachanisha. Na baada ya hapo nitakwenda kuunga na kipande changu cha juu. Nitakwenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Okay, wapendwa, kipande cha juu na cha chini nimeshaunga na gauni yetu inaonekana namna hii. Unaweza kuona kwa nyuma kwamba iko inapendeza kabisa, sehemu za kuingiza mikanda, na kipande cha chini utakwenda kuongeza mikanda kama viwili, visehemu vya kuwekea mikanda kama viwili, ili wakati wa kuvaa usipate shida. Na somo letu limekamilika. Basi wapendwa, hili ndo gauni letu. Nitakwenda kuelezea kidogo sehemu ambazo nimezimodify. Unaweza kuona kile kipande chetu cha chini ambacho kilikuwa ni cha double S kimeongezeka kidogo na milk and satin kwa chini. Kwa hiyo niliongeza, nilikata kipande cha solo toboa nikaongeza kwa urefu wa chini kwa sababu niliona gauni kama ni fupi, kwa hiyo nikaiongezea urefu. Lakini pia kwa huko pembeni unaweza kuona ile peplum ambayo ilitakiwa kukaa katikati sasa iko pembeni. Kwa nilihamishia pembeni kwa sababu niligeuzia kitambaa kizito, kwa hiyo ile peplum ilikuwa ni nzito sana kusimama kwa hapa juu, ndio maana nikaamua niweke pembeni ishuke kwa chini. Na huko pembeni vipande vyetu mnaweza kuviona vile vya satini ambavyo vilitakiwa viwe vimeungana, niliviachanisha pembeni nikavitengenezea kiduara vikiwa vimeachana, halafu juu yake nikaiweka ile peplum ikashuka. Kwa hiyo somo letu limekamilika. Kama kuna swali usisite kuuliza.